بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1446, katika darsa ya risala al-usul thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Baada ya kutaja al-Imam al-Mujaddid aina mbalimbali za ibada, akaanza kutaja ibada moja baada ya nyingine pamoja na dalili. Bimaana mwanzo amezitaja kwa ujumla, kisha akaanza kuzitaja moja baada ya nyingine katika ibada na kutaja dalili zake. Bimaana akitaja ibada ataja dalili inayothibitisha kuwa hiki nilichokitaja nini ni ibada. Na huu ni uslubu mzuri aliyokwenda nao al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika rasail zake zote alizoziandika. Mwanzo hutaja lile jambo kwa ujumla, kisha akataja dalili ya wazi katika kile alichokizungumzia. Na mfano wake utapata katika kitabu Tauhid, kadhalika Al-Qawaid Al-Arba', kadhalika katika Usul Thalatha na nyinginezo katika rasail utaziona ndogo ndogo alizoziandika al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala. La ajabu, al-Imam al-Mujaddid rahimahullah nyingi katika risala zake alizoziandika ambazo manfaa yake yamekuwa makubwa sana kwa umma ni hizi risala ambazo ukiziona waweza kuziona ndogo sana. Nawaqidh al-Islam safha moja tu, ukiorodhesha safha moja zote 10 zaingia. Al-Qawaid al-Arba' safha mbili pengine ama safha moja pia. Al-Usul sita kadhalika ndogo risala. Lakini subhanallah, Allah amejalia baraka katika kile alichokiandika huyu imam kupitia yale maneno aliyoandika, kwa sababu ayaandika akiegemeza katika dalili, basi ameangusha arshi za makhurafi wengi sana duniani. Arshi zao zimeangushwa, makhurafi wameanguka wengi duniani, na sisi tushuhudia hilo hapa kwetu, wameanguka wengi, watu wakawagura kabisa. Na hapa tupata faida kuwa dawa katika huu umma kwenye dawa ni kuwaregesha watu katika nini? Kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo dawa. Ukizungumza zungumza kwa hoja, qala Allah qala Rasul. Ama makhurafi wakitolewa hoja juu ya bid'a, kwa mfano ya maulidi, wao hawaendi kutafuta aya katika Quran wala hadith, kwa sababu mwanzo wanaitakidi kabla ya kuona dalili. Wao waenda kutunga nyimbo, kisha ikifika siku ya maulidi, hata mkapenga twaendelea hivyo, yani twaendelea tu sisi. Alafu nyuma pangoleni safu ya watu wawili maskini vijana katika kijasho kapa kapa paka paka wateza teza hivi maskini, ukiangalia wajikatiza kabisa. Yani hii ndio hoja hii. Sasa kwa mtu mwenye akili wawatizama, ajua mimi niko upumbavuni, wacha niondoke, au enda zake, hapa ndipo sipo hapa. Yani wewe watolewa hoja, qala Allah qala Rasul, waelezwa maneno wanaovioni ya wazi kabisa, wewe enda kujificha kichochoroni bwana, watunga taarabu bwana, waandika taarabu, kisha waje kupanga watu wako, kisha mpige kitwara, afu muona raha mwacheza.
Sasa hujui wasikitikie ama kwa ile inadi yao watumie lugha ya kejeli, sababu wafanya inadi, si ati watu waitaka haki. Sasa watu wengine wanasema mbona washambulia, wewe waona wanavyofanya. Maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakabiliwa na istihza na watu kucheza cheza viuno na mabega. Sasa hawa wafundisha watu taarabu, wafundisha watu dini. Al-Imam al-Mujaddid, na hizi risala hizi mnaziona, usul thalatha, al-qawaid al-arba, usul sita, nawaqid al-islam, hizi mnaziona hizi, vunja vunja arshi zao mpaka makhurafi taabani, hawajielewi kule na kuelekea. Wallahi alazim, siwaone waimba na kelele, taabanin. Bado kitu kidogo tu, ikikosekana biriani tu kusha, tushamaliza maulidi sisi, tushamaliza makhurafi na shirki zao, tushamaliza kuabudu makaburi, bado hilo tu, biriani kikatika tu kusha kwisha. Mimi nawaambia ni hivi, nyinyi muona ingelikuwa huko masalafi watu wakimaliza darasa kwa biriani hapa kungetosha. Watu wa kwetu wazoea hivyo, nataka biriani ya bure, nataka kufanya hivyo pige mtele. Niwaambia wakipata tabu, wewe ukitaka kuwatesa Waswahili huku kwetu ondoa mtele tu, sema meli ya mtele haiingii. Ah, hapo utakuwa umewatesa sana. Watu wa kwetu wana taabu sana. Na kiongozi huko nyuma aliwaambia, wanangu, mtaka niwafanyie nini watu wa Mombasa? Na wakati ule ulikuwa kuna mtele. Badala ya kusema tujengee vyuo vikuu, tujengee mashule, barabara tengeneza ziwe nzuri, mtele baba, mtele hakuna mtele baba, wataka mtele tu. Sasa huku kwetu ukiweka mtele tu wewe, wataka sunna itafuatwa. Ukiweka mtele kwenye makhurafi utafuatwa, utaitwa alama. Bora tu wewe uweke sinia tu pale, baada ya mazungumzo yako weka sinia tu, basi utatukuzwa kweli kweli. Sasa sisi tuombe hiyo ondoke. Huu mtele ukiondoka tu biidhnillah, bidaa zote zitaondoka kwa uwezo wa Allah. Wao wajua tunazungumza hivi mkweli, ama sivyo, hebu mwaka mmoja wajaribu, waseme safari maulidi bila mtele, uone kama kutakuja watu na wazimu. Kazi bwana, pia kwetu twala bwana, itakuwa hivyo. Allahu musta'an. Turudi hapa. قال رحمه الله تعالى: ودليل الرجاء قوله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Akataja ibada ya arraja, kutarajia, kisha akataja kipande cha aya ya mwisho Suratul Kahf cha mwisho, mwenye kutarajia kukutana na Mola wake basi na atende vitendo vyema, wala asimshirikishe yoyote katika ibada ya Mola wake. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah: الرجاء طمع الإنسان في أمر قريب المنال. رجاء matarajio ni mtu kuwa na tamaa na jambo ambalo liko karibu kulipata, kwa kwamba mimi nina tamaa inshallah siku mbili hizi jambo langu litakuwa liko karibu, natarajia karibu. Au وقد يكون في بعيد المنال تنزيلا له منزلة القريب, laweza kuwa pale jambo liko mbali lakini akaliteremsha katika manzila ya kama liko karibu, akatumia raja. والرجاء المتضمن للذل والخضوع لا يكون إلا لله عز وجل. Na matarajio ambayo ndani yake kuna kujidhalilisha na kunyenyekea, hili hafanyiwi isipokuwa nani? Allah azza wa jalla. Wasarfuhu lighairi Allah ta'ala shirkun, na kumpelekea asiyekuwa Allah ibada hii ni ushirikina. Imma asghar wa imma akbar, imma ni shirki ndogo au kubwa, bihasabi ma yaqumu biqalbi arraji, Kulingana na kile kinachosimama katika moyo wa yule mwenye kutarajia. Ikiwa atamtarajia kiumbe ndani yake akaweka udhalilifu na unyenyekevu, basi atakuwa ni shirkun akbar. Chini ya hapo itakuwa ni shirkun asghar. وقد استدل المؤلف بقوله تعالى فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Tumetaja hapa. Wa'lam, sema najua, anna ar-rajaa al-mahmuda, kuwa raja matarajio yaliyosifiwa na Allah, la yakunu illa liman amila bi ta'ati Allah wa raja thawabahu. Ibada hii haipatikani isipokuwa kwa yule ambaye ametenda amali ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndio akatarajia malipo kwa Allah. Au taba min ma'siyatihi wa raja qabula taubatihi, au akatubia kutokamana na maasi aliyofanya kisha akatarajia Allah kumtakabalia yeye tauba yake. Fa amma ar-raja'u bila amalin fahuwa ghururun wa tamannin madhmum. Ama mtu kutarajia bila ya matendo, basi huko ni kughurika na kutamani ambako kumesimangwa. Kuna watu atamani ya kuingia peponi lakini haswali. Atamani kuingia pepo ya nani? Ikiwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekuamrisha uswali, Allah amekuamrisha ufanye ibada. Sasa wewe ufanye ibada kisha utarajia kuingia wapi? Peponi. Ikiwa ni ile pepo aliyoambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amewaambia alladhina amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kwa hivyo ni kuamini na kutenda mema, ama kusema kwa mimi natarajia. Sasa kuna watu wengine wafanyie istihza na wale watu wanaofanyia ibada na amali, ukawasikia wasema wewe nenda tuko, utakuja kuniona mimi niko mbele mbele, wewe uko huko nyuma, jifanye ustadhi. Wazungumza maneno gani sasa? Hufanya amali, huswali. Watu waenda msikitini waambia twende tukaswali, hutaki kwenda kuswali, lakini mtarajia mkubwa wewe. Haya matarajio ya uongo, si kweli. Ambiwa alladhina amanu wahajaru wajahadu, mfanya amali zote, kisha ulaika yarjuna rahmatallah, hao ndio wanaotarajia rehma za Allah. Lakini wewe wataka innal ladhina saraqu wa dhalamu wa zanau wa fa'alu wa fa'alu min al-ma'asi ulaika yarjuna rahmatallah. Haya haiko hivyo, haya haiko hivyo. Tenda mema, tarajia malipo mbele ya Allah. Tubia kwa Allah, tarajia nini? Kukubaliwa tauba yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume cha hapo utakuwa muongo katika matarajio yako. Qala rahimahullah, wa dalilu tawakkul qawluhu ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, wa qala wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Hii ni dalili ya kuwa tawakkul ni ibada. Allah sema na kwake yeye Allah tegemeeni ikiwa nyinyi waumini. Anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamtosheleza. Kwa ameimiza ibada nini? Ya tawakkul. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, التوكل على الشيء الاعتماد عليه. التوكل على الشيء kutegemea kitu. والتوكل على الله تعالى na kumtegemea Allah maana yake الاعتماد على الله تعالى كفاية وحسبا في جلب المنافع ودفع المضار. Ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala awe mtoshelezaji wako, atakutosheleza katika kukuletea manufaa na kuzuia madhara yasikupate. Wa huwa min tamami al-imani wa alamati, ni katika ukamilifu wa iman na ni katika alama ya iman. Liqauli ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kwa bimaana asimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala bado hajakuwa mu'min. وإذا صدق العبد في اعتماده على الله تعالى كفاه الله تعالى ما أهمه. Namja akiwa mkweli katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamtosheleza Kutokamana na kile kinachomtia dhiki na dukuduku katika moyo wake. Kila kinachomtia wasiwasi na dhiki atamtosheleza nacho. Liqaulihi ta'ala, waman yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbu, ay kafi, mwenye kumtegemea Allah basi Allah atamtosheleza. Thumma tam'ana almutawakkila biqawli, kisha akamtuliza moyo wake yule anayemtegemea kwa kumwambia inna Allaha balighu amrihi, Allah akitaka jambo lake litafika tu, litafanyika, hakuna anayeweza kulizuia. Fala yu'jizuhu shay'un aradahu, Allah halimshindi jambo analolitaka subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh Ibn Uthaymeen akatupa faida nzuri sana, akasema wa'lam anna at-tawakkul anwa', fahamu kuwa kutegemea kuna vigawanyo, kuna aina mbalimbali. Al-awwal, aina ya kwanza, at-tawakkulu ala Allah ta'ala, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min tamami al-imani wa alamati sidqihi, na ni katika kutimia kwa iman na alama za ukweli wa mja. Wa huwa wajibun la yatimu al-imanu illa bihi, na ni wajibu hii, haitimii imani isipokuwa kwa kuwa na ibada ya tawakkul. Wa sabaqa dalilu, tangulia kutaja dalili hapo juu. Athani, aina ya pili, tawakkulu sirri, kutegemea kwa siri. Kwa siri maana yake bi an ya'tamida ala mayitin fi jalbi manfa'atin au daf'i madaratin, awe amtegemea maiti katika kumletea manufaa na kumzuilia shari isimpate. Ni la ajabu sana, uweza kuamini mtu yuko hai amtegemea maiti, wakati ule maiti yeye ndo alimuosha, kamvika sanda, akamswalia, kamtia kaburini, kisha akageuka Mungu. Si muelewa? Yani baada ya wewe kumuosha, umuona kuwa yule bwana umuosha umgeuze, geuza huko yageuza, geuza huko geuza, hawezi hata kugeuka mpaka geuze maiti. Baada ya wewe kumfika sanda, baada ya wewe kumbeba kwenda kumswalia na wenzako, kisha mkamtia kaburini mkamzika. Mlikuwa mwombea dua, jamaa msimsahau kwenye dua ndugu yenu bwana, sio? Msimsahau kwenye dua bwana, muombeeni bwana. Ukipewa pole bwana, pole, muombee Allah amrehemu bwana. Kisha siku ya pili waje kuniambia mimi ambaye jana ulikuwa unaniambia nimuombee, basi twende tukamuombe bwana. Ah, nimuombe vipi na jana nilikuwa namuombea? Ndio nasema ageuka Mungu. Akishafika kaburini kule ageuka Mungu. Hii mambo ya ajabu, subhanallah, akili ya kuzaliwa. Wacha kuangalia kuna dalili nyingi sana, lakini wewe huwezi kutumia akili ya kuzaliwa bwana. Wamtegemea maiti. Kuna watu wategemea maiti katika kumletea manfaa na kuzuia madhara. Fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa. لأنه لا يقع إلا ممن يعتقد أن لهذا الميت تصرفا سريا في الكون. Sababu hili halifanyiki isipokuwa kwa yule anayetakidi kwa huyu maiti ana tasarruf, apeleka mambo katika ulimwengu kisirisiri. Wala farqa baina an yakuna nabiyan au waliyan au taghutan aduwan lillahi azza wa jalla, na hakuna tofauti awe ni mtume katika mitume wa Allah, awe ni wali katika mawali wa Allah, awe ni taghut aliyewaambia nyinyi mumuombee baada yake kufa. Sababu wako pia wako kuna watu wahusia akifa jengewe kaburi lake aje aombwe, mkija mkiniomba nitawapa mtakacho, tupe sasa uko hai, lete fulusi hapo hapo kugeukia. Una adabu, omba fulusi, nyinyi ndo munipe, nyinyi mniomba hapo hapo geukia. Ah, wewe unasema ukifa tukuombe bwana, utatupa kila kitu. Uko hai huwezi kutupa, utatupa baada ya kufa. Utatupa nini? Hakupi chochote yule, hana atakachokupa. Na nyinyi pia mwajua kama hakupi chochote. Nimesoma kisa mimi nikacheka sana, wallahi, kile kisa cha ajabu sana. Kijana mmoja, sikumbuki ni nchi gani hizi, Aljazair ama Maghrib, huku hizi nchi za North Africa, alikwenda kauiba mlango wa pale anapokwenda kuombwa maiti, Yule wali yule, yeye akaenda akauvunja ule mlango akaenda nao, kisha akaweka dukani kwake, auza vitu vya second hand auza. Jamaa watafuta mlango bwana, makhurafi tafuta mlango wa maiti uko wapi? Nani anachukua mlango? Nani umkwenda wapi? Jamaa wakaambia kuna kijana kule yuauza ule mlango. Basi wakaja na nguvu kweli kweli, wewe kwenda kuvunja mlango wa walii wetu. Sema nyinyi maasidi sana nyinyi, navunja mlango wapi? Kila siku mwatuambia twende tukamuombe, tukamuombe. Nyinyi mwenda kuomba vitu vyenu, mimi naomba mlango akanipa. Kuna ubaya? Mimi namuomba mlango akanambia utukue mlango. Mlango ukenda bwana. Sasa nyinyi uhasidi wenu nini? Nyinyi muomba mambo makubwa, watoto sijui wataka nini, wataka mali. Mimi mlango tu, huu mlango ambao ndo tunakwenda nao. Na tena nataka kunikatalia hapo hapo, navunda vunda kaenda nao. Hauhasidi wenu nini? Fabuhitu. Subhanallah, ni mambo badihia yani, bila aqli. Mambo hata haingia akilini Sheikh. Ikiwa hawezi kumzuia mtu kuutoa ule mlango ende akauze, atakuzuilia wewe lipi likupate? Nani jana namsikia Sheikh, namsahau jina, mmoja katika mashaikh wa mamlaka, yuaja sana huko Afrika, na yeye akifanya dawa huyo yuenda katika sehemu za remote za mbalimbali kufanya dawa. Asema katika visa vya ajabu nilivyoviona mimi Afrika, na huko Afrika tuna taabu sisi wewe. Lakini Allah asema katika kitu ambacho mmeshuhudia mwenyewe cha ajabu sana, watu watatu walikufa wakiwa wamuomba maiti. Vipi? Sema kulikuwa na shimo pale kwenye kaburi, wakati ya mikono kila mmoja pale ndani amuomba shekhe, tupe tupe, kumbe kuna nyoka. Yule nyoka akawauma wote, akawatia sumu watatu, wawili wakafa pale pale, mmoja akafa njiani akielekeza hospitali, katika shirk akbar. Sema hili mimi nimelishuhudia. Na vile muovu yule Sheikh Tariga, khurafi miovu hii, mijambazi, eti awaambia watu msikitini, mimi niliwaambia shekhe mkija kwake msije kwa upande wa kibla, nyinyi mwenda kwa upande wa kibla na yeye waswali. Sasa nkasirika, ndio maana mnaumwa. Sio fahamu, si kweli. Huyo shekhe wenu ameshindwa kuzuia nyoka kuishi juu yake, atatuzuilia na nini? Hawafisha watu katika shirki akhi. Yule shekhe asema hili jambo mimi nimelihudhuria nikaona kwa macho watu wamekufa watatu, tia vikono kule nini kwenye makaburi, jamani, kuna nyoka, kuna mimi mabalaa, watu wakafa katika shirki. Si visa vya kubuni, kitu kimetokea kweli. Jana mimi nilikuwa nasikiliza ile kalima akizungumza, nimsahau jina Allah subhanahu, Sheikh Al-Muhaimid ama nani jina kama hiyo, aeleze ile tukio. Mambo ya ajabu sana yafanyika. Kwa kuna watu kweli wategemea swa wale maiti. Athalitha, aina ya tatu, atawakkulu ala alghairi fima yatasarrafu fihi alghair, kumtegemea mwingine katika jambo ambalo yuwalitasarraf yule mwingine, ma'a shuuri bi'uluwi martabatihi wa inhitati martabati almutawakkil anhu, pamoja na kuhisi kuwa huyu yuko katika daraja ya juu kuliko wewe. Mithla an ya'tamida alayhi fi husuli almaashi wa nahwi, kama amtegemee mtu katika kupata riziki yake. Fahadha naw'un min ash-shirk al-asghar. Ni kweli yule ndio bosi, ana uwezo na nini, lakini haifai yule moyo wako kuwa ni iltifat kwake. Liquwwati ta'alluq alqalbi bihi wal-i'timadi alayhi, kauni shirkun asghar, kwa sababu moyo wake umefungamana sana naye. Amma law i'tamada alayhi ala annahu sabab, ama kimtegemea kwa huu ni sababu tu, wa anna Allah ta'ala huwa alladhi qaddara dhalika ala yadihi, na kuwa Allah ndiye alimwezesha ili jambo liko katika mikono yake, fa inna dhalika la ba'sa bihi, hii haina neno. Idha kana lilmutawakkil alayhi atharun sahihun fi husuli, ikiwa kweli yule anayemwambia mimi nakutegemea katika jambo lake ana athari sahihi katika kupata lile jambo lake, bimaana ni kweli Allah amempa uwezo, yeye ndio anayefanya kazi kwake, kinaamini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa kila kitu, lakini huu ni sababu tu, sema hiyo la bas. Arabi, atawakkulu ala alghairi fima yatasarrafu fihi almutawakkil, بحيث ينيب غيره في أمر تجوز فيه النيابة فهذا لا بأس به بدلالة الكتاب والسنة والإجماع. Kiufupi hii ni at-tawkil, sio tawakkul. Kumwegemezea mtu jambo lako ende akakufanyia kwa niaba yako. Na hili halina neno kwa kitabu cha Allah na sunna Mtume sallallahu kwa ijma'. Faqad qala Yaqub libanihi, Yaqub aliwaambia watoto wake, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake. Angalia, amewawakilisha watoto wake. Wawakala an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala sadaqati ummalan wa huffadhan, na Mtume sallam amewakilisha watu waende wakachukue wakakusanye zaka na wengine wakahifadhi, kama Abu Hurairah radhiyallahu anhu alikuwa yeye ndio amemweka askari wa kuchunga zile zaka. Wawakala fi ithbati alhududi wa iqamatiha, kadhalika amewakilisha baadhi ya masahaba katika kusimamisha haddi. Wawakala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu fi hadihi fi hajjati alwadaa an yatasaddaqa bijuludiha wa jilaliha, na kadhalika akamwakilisha Ali ibn Abi Talib katika kichinjo chake cha haji, hajjatul wadaa, atoe sadaka zile ngozi za wale wanyama na kile kinachowekwa katika migongo ya wanyama mtu anapotaka kumpanda, kama mafurushi yale yanawekwa pale juu yale, kisha mtu ukaa juu yake, ile ndio jilal, azitoe sadaka. Wa an yanhara ma baqiya min al-mi'ati ba'da an nahara sallallahu alayhi wasallam biyadihi 63, kisha akamwambia wale waliobakia 37, ngamia 37 wamebakia, akamwambia Ali ibn Abi Talib niwakilishe wewe wachinje. Kwa Mtume sallallahu alayhi katika haji yake amechinja ngamia 100, kuonyesha namna anavyoadhimisha sha'air za Allah subhanahu wa ta'ala. Akachinja ngamia 63 kwa mkono wake mtukufu. Ngamia 63 amewachinja Mtume sallam kwa mkono wake alayhi salatu wassalam katika hija. Kachinja alipofika 63, waliobakia akamwachia nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Kwa zote hizi adilla zaonyesha kuwa kumwakilisha mtu kwa niaba yako kufanyia jambo haina shida. Qala wa amma al-ijma' ala jawazi dhalika fama'lumun min haythu al-jumla. Ama ijma' kuhusu kujuzu hili jambo na yajulikana kwa ujumla, yajulikana kuwa hamna makosa kwa mtu kumwakilisha mwenzake amfanyie jambo analotaka kulifanya. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha al-qadr. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.